Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingine tena nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipatia nafasi hii ili kusudi tuweze kushirikiana neno la Mungu kupitia YouTube. Ukiwa na Biblia utafungua nami katika kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 14 na pia kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9. Nitasoma na nitatumia nakala yangu ya Kiingereza katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba for God may speak in our way, tarudia, for God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it. Katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba behold the former things have come to pass and new things I declare before they spring forth, I tell you of them. Kwa hivyo siku ya leo napenda nishiriki nasi ujumbe kuhusu Mungu hutujulisha mambo kabla hajatukia. Mungu ni Mungu wa kunena na watu wake, na katika kunena kwa Mungu hutujulisha mambo kabla hayajatukia, yaliyo mazuri yakitujulisha ili tuchukue hatua ya kuyadai kupitia maombi, na yaliyo mabaya ili tuweze kuyakataa, sababu tumepewa uwezo. Biblia inasema kwamba chochote kile mtakachofunga hapa duniani mbinguni kimefungwa, na chochote mtakachofunga hapa duniani mbinguni kimefunguliwa. Mungu kwa nini anena na sisi? Yeye hutangulia kunena maneno kabla hajatukia kwa ajili ya tuweze kujiandaa na pia kwa ajili ya kuyadai ama kuyakataa kama yaliyo yake, ili kusudi uweze kuyapokea kupitia maombi. Na yaliyo mabaya hutufunulia mbinu zenye adui amezipanga ili kusudi uweze kuinuka na kupigana, kwa sababu safari ya wokovu na maisha ya kiroho ni maisha ya vita. Ananena na sisi kupitia ndoto. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13, kuna wakati ule ambapo Yesu alikuwa amezaliwa, na Herodi aliposikia alighadhabika. Alipoghadhabika moyoni mwake akapanga kuua watoto ili Yesu pia aweze kuuawa. Lakini alimtokea baba yake ambaye ni Yusufu katika ndoto na akamweleza kwamba Yusufu, chukua Mariamu mkeo na mtoto mtolekee Misri, kwa sababu kuna wale wanataka kumuua. Hadi mtakapopata neno kutoka kwangu ndipo mtarudi. Mungu hunena na sisi kupitia ndoto kabla mambo hayajatukia. Na pia Mungu hunena nasi kupitia maono. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 10 mstari wa 9 hadi 16. Kuna wakati mmoja Petro baada ya kufanya huduma akatulia kwa ghorofa juu. Biblia inasema kwamba akawa amehisi njaa hadi akazimia. Alipozimia akaona kuna kitambaa kinatoka mbinguni kinashuka na kimebeba wanyama wa kula na wasiokula, na ndege wa kulwa na wale wasiokulwa, wadudu wa kulwa na wasiokulwa. Na akasikia sauti ikimwambia kwamba chinja ule. Akasema kwamba mimi tangu utoto sijawahi kula kitu kilicho najisi kwa kinywa changu. Mungu akamwambia kwamba usiite vilivyotakasika kwamba ni najisi. So kwa hivyo akawa anamuonyesha katika ndoto na baadaye ikakuja kutimilika. Mungu ananena nasi kupitia maono, Na pia Mungu ananena nasi mambo kabla ya kutukia kupitia malaika. Kuna wakati mmoja ambapo Israeli walikuwa wanateswa na Wamidiani, wangelipanda chakula hawavuni, wanakuja wanawanyang'anya na kuwaua. Ikawa kwamba sababu ya hofu, Gideoni na baba yake walijificha kwa sinikisho mahali ili kusudi kushaga ngano, na malaika wa Mungu akamtokezea akamwambia, ewe shujaa. Alipomwongelesha hivyo kwamba ewe shujaa, yeye akasema kwamba Mungu, anasema kwamba matendo, kama wewe ni Mungu wa baba zetu, tulisikia habari ya matendo makubwa uliyoyatenda, yako wapi? Mungu alinena naye kupitia malaika, na pia Mungu anaweza kunena nasi kupitia sauti. Unaweza kuwa umeketi hivi kwa nyumba, ama labda mlimani kwa maombi, unaomba kwa prayer center, na unasikia sauti inanena na wewe. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 9, Samueli akiwa ako kwa hekalu, siku moja akasikia sauti inamuita Samueli, akaitikia, akafikiria ni Eli. Wakati huo Eli ndiye alikuwa kuhani. Akakimbia kwake akasema, naam baba. Akasema sijakuita, nenda ukalale. Akakuja mara ya pili akasema sijakuita, nenda ulale. Mara ya tatu Eli akatambua kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Akamwambia, ukisikia itikia useme naam Bwana, sema na mtumishi wako nimekusikia. Mungu hunena nasi kupitia sauti, na pia Mungu hunena nasi kupitia kusoma neno la Mungu. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza kuendelea mbele, Biblia inasema kwamba Danieli kwa kusoma vitabu ya nabii Yeremia alifika kwa andiko linaloongelea vile Mungu alitoa ahadi kwamba baada ya Israeli kuwa katika utumwa miaka 70, Mungu atakumbuka neno njema na kuwarudisha katika nchi yao. Danieli akachukua hatua ya kufunga na kuomba. Mungu ananena nasi pia kupitia maandiko, na pia Mungu ananena nasi kupitia manabii. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 14 hadi 15, ukianzia mstari wa kwanza kuendelea mbele, wakati mataifa yalikuwa yamejikusanya ili kusudi kupigana na Yuda, na Yuda ilikuwa ni kafalme tu kama kabila mawili. Jehoshafat akiwa mfalme alipika mbiu, wakaingia katika kufunga na kuomba. Walipokuwa wanafunga na kuomba, Roho wa Mungu akamshukia jamaa mmoja mahali pale, na akawaambia Jehoshafat, Yuda na Benjamin, sikia neno la Bwana, msiogope jeshi kubwa hili mnaliona, maana vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Mungu hunena nasi kupitia manabii. Ujumbe wetu ni kuhusu Mungu hunena mambo kabla hajatukia. Katika kitabu cha Ayubu inasema kwamba Mungu hunena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini mtu awezi akachukua hatua. Mungu anaweza kunena nasi kwa yale yote nimehesabu, wende ikawa katika ndoto, katika maono, kupitia malaika, kupitia sauti, ama kusoma neno la Mungu, ama kupitia manabii. Lakini vile ameweza kukujulisha mambo kabla hajatukia, yawe ni ya kutisha ama ya kupendeza. Yale ya kutisha si kwamba uhuzunike, uogope, uweze kulia. Nataka nikueleze kwamba Mungu akikujulisha mabaya yale yenye amejiandaa njiani, inamaanisha kwamba uchukue hatua kupigana vita. Na kupigana kwetu vita si jambo lingine bali ni kwa maombi. Kuna maombi ya kufunga, kuna maombi ya kukesha. Biblia inasema kwamba aina ya mapepo hii haitoki tu ila ni kwa kufunga na kuomba. Maanake unaweza ukaingia katika maombi kama vile Yuda wakati Josephat alipokuwa mfalme, alipoona kwamba kuna adui ameinuka, yeye aliingia kwa kufunga na kuomba pamoja na Yuda, na Mungu alishuka kuwapigania. Maanake ukiomba maombi ya vita, umepeana nafasi mbingu ili uweze kuinuka na kukupigania. Mungu anaweza kunena nawe kwa ndoto, si kwamba uogope. Mungu amenena na wewe ili uchukue hatua, sababu Biblia inasema kwamba Chochote tutakachofunga hapa duniani mbinguni kimefungwa, na kile tunafungua hapa duniani mbinguni kimefunguliwa. Na pia kama amenena na wewe labda kwa ajili ya kitu fulani, si kukaa, kwa sababu nataka niseme kwamba shetani hana maono kuhusu maisha yako ya baadaye, bali ni Mungu peke yake. Chenye shetani ako nacho, yeye hushikilia kwa chenye amesikia na pia ameona. So kwa hivyo kama ameona ama amesikia, hapo ndiye anainuka ili kuzuilia. Anakupiga vita kwa maneno, anakupiga vita kwa vitu. So kwa hivyo ni wewe, wakati umesikia toka kwa Mungu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia neno, kupitia manabii, ni wewe kuchukua hatua kuweza kuomba. Vyenye vinastahili kuvidai dai na kutangaza ulinzi, na vyenye vinastahili kukataa kataa. Kuna wale Mungu anaweza kunena nao kuhusu mume wako. Haimaanishi kwamba kama amenena na wewe kuhusu mume wako labda ako na kasoro umwache. No, Mungu anajua kwamba una neema. Wewe kusimama kwenye pengo na uweze kukataa na utangaze mazuri yale yanahitajika kufanyika katika maisha. Biblia inasema kwamba Mungu huyahubiri maneno kabla hayajatukia. Anaweza kunena na wewe kuhusu biashara na hauna pesa. Inamaanisha kwamba chukua nafasi, funga na kuomba, kuwa tayari, piga hesabu ni biashara gani unahitaji kufanya. Nataka nikwambie kwamba ukifanya hivyo, maanake umejiandaa kwa ajili ya kile Mungu amekuandalia, naye atakamilisha kwa jina. Sababu Mungu akiongea, huongea na anatenda katika jina la Yesu. Akiongea na wewe kuhusu kuna mambo fulani yenye ambayo si mazuri labda katika jamii yako, anaweza kufunulia hata mambo yaliyofanyika kitambo katika jamii yenu, kwa wazazi wako, mama ama baba, akina babu. Haimaanishi uchukie baba, uchukie mama, uchukie watu wa jamii yako mpaka unailaani. No, ni wewe kusimama na kupinga. Unaweza kuwa sehemu ya kuleta wokovu na ukombozi katika jamii yenu. By the way, kuna wakati mmoja nilisema kwamba mkombozi wa jamii huwa ni mmoja tu peke yake, na mkombozi wa jamii Mungu humfunulia mambo katika ndoto, katika maono, kupitia sauti, kupitia malaika, kupitia neno na hata manabii kwa jina la Yesu. Jambo lingine lenye singependa nisahau, Mungu hunena kupitia matukio. Kuna wakati ambapo Sauli alipokuwa ameenda kinyume na vile Mungu alimweleza kwamba aende kuua Amaleki, na yeye akaenda akaua na akaacha mfalme Agagi pamoja na wanyama wanene wanene, akasema hao wametengwa kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu. Wakati Samueli alipokuwa kwa maombi, Mungu akanena na yeye akamweleza kwamba najuta sana kumfanya Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Na ikawa kwamba Samueli alipokuja akiwa analia, na Sauli akasikia sauti ya wanyama, kondoo na hata ng'ombe wakiwa wako pale wametengwa. Akasema, Sauli, umefanya nini? Akasema kwamba mimi nimekamilisha kazi vile Bwana aliniambia. Akamwambia, umekamilisha na hii sauti ya wanyama naisikia ni ya nini? Alipomwongelesha akamwambia kwamba sababu ya kutokutii, Mungu amekuacha na amechukua jirani yako. Sauli alisema kwamba amuheshimu kwa sababu yeye ni mfalme. Na baadaye Samueli alipokuwa anaondoka akaanguka na kushika upindo wa vazi lake. Aliposhika ule upindo wa vazi la Samueli ukakatika katikati. Akasema, tazama sasa vile ufalme wako umekatika katikati na kupea jirani yako. Mungu hunena pia kupitia matukio. Na kama imetukia iwe ni mbaya ama ni nzuri, maanake Mungu amekualert ili kusudi uombe upokee ama uombe ukatae, na utapata ushindi katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka niweze kumaliza kwa kuomba, na ukiwa mahali pale, labda kuna mambo ambayo uliyaona katika ndoto, katika maono, ama yao ni ya kutisha ama si ya kutisha, labda ulisikia sauti. Ikiwa ni mambo mazuri, chukua nafasi yako ya kufunga na kuomba na uyadai na utangaze kwamba yale Mungu umeyanena hayataweza kubadilishwa. Na kama ni mabaya, una uwezo wa kufunga kitu hapa duniani na mbinguni kikafungika, na una uwezo wa kufungua kitu hapa duniani na mbinguni kikafungika. Hebu niweze kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye tumeungamana pamoja kusikia neno lako. Tumesikia neno lako linasema wewe Mungu unena mara ya kwanza, mara ya pili, lakini mtu ndiye hawezi akachukua hatua.
Na pia neno lako anasema kitabu cha Isaya kwamba huyahubiri mambo kabla hayajatukia. Mungu hutujulisha yale anakusudia kuyafanya kwa maisha yetu, na pia hutujulisha yale adui amepanga kinyume nasi. Si kwamba tuogope, bali tuchukue hatua. Kama ni mazuri tuyapokee kupitia maombi, kama ni mabaya tuyakatae. Saidia huyu ndugu na huyu dada mwenye umenena naye, labda ako na uoga, ako na hofu, hatachukua hatua yoyote. Mtie nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Kuna wale ambao kuna matukio yametukia yenye yana indicate hatari fulani ama yana indicate baraka fulani. Mungu naomba watie nguvu ya kuchukua hatua katika jina la Yesu. Na Mungu, katika yale wameyaona na wamesikia, wengine matukio wameyaona. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wanateswa na mapepo, kuna wenye wanang'ang'ana kibiashara, kuna wenye ndoa zao sina amani, kuna wenye watoto wao hawako salama. Nikiwa mtumishi wako natangaza nguvu za Mungu kwao, hata kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Mwenye ambaye ni mhuduma, mmenena na yeye, mtie nguvu ya kusoma neno, mtie nguvu ya kuomba, mtie nguvu ya kukaa na kutafakari na hata kuishi mapenzi yako katika jina la Yesu. Hivi sasa vifungo vyote na vikatakata, na natangaza ufungulifu, natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Bariki mtazamaji wangu na msikilizaji aweze kuona ushindi kwa kila ujumbe anao upata kupitia YouTube. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kwa hivyo katika hiyo hali, wakati unaponifuatilia katika YouTube account yangu ni Apostle Leonard Mabonga. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Na account yangu ya Facebook ni Simiyu Mabonga Leonard. Na wewe ukitaka kuongea nami labda kwa ushauri ama kuomba na wewe, nambari yangu ya simu ni 0720 93 27 83. Mungu akubariki na kutende mema. Shalom, shalom.